Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amemkashifu vikali katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna kufuatilia matamshi yake ya hivi majuzi kwamba makubaliano ya kisiasa kati ya serikali ya muungano mpana wa UDA yamekufa. Akizungumza hadharani, Barasa amesema matamshi hayo ni maoni binafsi ya Sifuna na sio msimamo rasmi wa chama cha ODM.
Baba alisema na ameendelea kusema ya kwamba sisi kama watu wa ODM tuko kwa broad based government. Tumeelewana pale? Hiyo mambo ya Sifuna, those are personal views, na chama cha ODM ni chama ambacho kinatilia mkazo mambo ya demokrasia.
Aidha, Barasa amewasifia viongozi wa serikali ya muungano mpana kwa maendeleo yanayopatikana katika maeneo ya magharibi, hasa uboreshaji wa miundombinu kama vile barabara.
Kupitia kwa serikali ya broad based ndio tumesikia wabunge wakiongea mambo ya barabara hapa.
Wakati huo huo, wanasiasa wa kutoka maeneo mbalimbali ya magharibi wamepinga vikali hatua ya serikali kupunguza mgao wa fedha wa kila mwanafunzi kutoka shilingi 22,244 hadi shilingi 16,900. Wakiongozwa na naibu wa gavana wa Kakamega Ayub Savula, viongozi hao wakiwemo Christopher Aseka, Titus Ikana, Robert Gichimu na Innocent Mugabe wamesema hatua hiyo itadhoofisha sekta ya elimu na kuwa mzigo mkubwa kwa wazazi na wanafunzi. Wameitaka serikali kuu kurejelea uamuzi huo ili kuendeleza lengo la elimu bora kwa wote.
Watoto wengi sana walienda sekondari na university, alafu ile capitation ikawa kidogo. Sisi kama wajumbe ambao tuko hapa, sisi ndio tuko na nguvu ya kutengeneza bajeti. Ile naweza kuwashua watu wetu ya kwamba tukirudi bunge, supplementary 1 ikija, tutatoa zile pesa za chai, pesa zile za maua kwa ofisi, tutenge pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu.
Masuala ya capitation, mimi nitaungana pamoja na wabunge wenzangu kuhakikisha tumesukuma Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Fedha kuhakikisha wameleta pesa za kutosha shuleni, walimu wetu waache kuhangaika kwa sababu ya ukosefu wa fedha za capitation.
Tunaweza fanya ukarabati kwa budget, tuangalie mahali mkulima wa kawaida hawafaidiki sana, tuongeze, mwananchi wa kawaida hafaidiki, tuongeze ndio elimu isipungue pesa.
Ulisikia juzi Mbadi anaenda kwa TV kutuambia Wakenya kwamba pesa ya capitation anaenda kufanya nini? Kupunguza. Na sisi tunamwambia that is the only money. Hiyo ndio pesa peke yake ambayo inaendea mtoto wa maskini, inaendea mtoto wa mjane. Huwezi guza pesa ya maskini.
Mtu unaenda kwa kamati ya bunge before wakina nabii hao education, unaenda waambia capitation ya shule umereduce from 20,244 to 16,600. Are you a madman?
Katika sekta ya kilimo, viongozi wa kisiasa wameungana na wakulima wa Kakamega kuhamasisha upanzi wa kahawa kama zao la kibiashara. Katika mkutano uliofanyika shule ya Mahoho, eneo bunge la Ikolomani, waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogondogo Wycliffe Oparanya amewaongoza viongozi kama Emmanuel Wangwe, Robert Gichimu na Innocent Mugabe kuwarai wakulima kuwekeza katika zao hilo, akilitaja kuwa la faida kubwa kama dhahabu.
Na nimepanda na mimi nangojea in the next 6 months ama 1 year, ikiwa tayari nitavuna na tutaweza kugawana tukikutana Kakamega Town Golf tukikunywa chai. Hiyo itakuwa matokeo ya pesa kutoka kwa mfuko ya kahawa.
Na mimi nimekuja hapa kama witness kwamba kahawa inalipa na inalipa vizuri.
Na mimi nitahimiza wakulima kwamba mchukulie swala hili la upanzi wa kahawa na muitilie kipaumbele, sababu inaenda kututoa katika hali ya umaskini itupeleke kwa utajiri.
Kitu yangu ya leo ni kumwambia mpande na ule asikii ni shauri yenu.
Oparanya amesema kilimo cha kahawa kilidorora kutokana na usimamizi mbaya wa vyama na unyanyasaji wa wakulima, lakini marekebisho mapya sasa yanalenga kuwalinda.
Na kitu ya kwanza waliangalia ni kwa nini mambo ya kahawa ilienda chini. Ya kwanza ilikuwa usimamizi mbaya katika cooperative zetu. Ndio kwa sababu tumekuwa na cooperative hapa za kahawa, lakini kwa sababu usimamizi mbaya Zimeenda chini. Ya pili, tulikuwa na cartels katika coffee sector. Watu wako wanauza kahawa, wana kahawa kwa store yao na hawana mumea yoyote ya kahawa. Bas, sasa reforms zikaanza. Na mimi nimeingia hapo kama reforms zimeanza, na nilipoangalia nikaona hii ni kitu ambayo inaweza kusaidia watu wengi.
Wakulima pia wametakiwa kujiunga na vyama vya ushirika ili kupata elimu, mikopo na masoko bora.
Nataka nimsihi muingie cooperatives. Kama hamuko kwa cooperative, hakuna hamtasaidiwa. So unaingia cooperative, advice yote itapitia hiyo cooperative, fertilizer ikija itapitia hiyo cooperative, seedlings ikija zitapitia hiyo cooperative.
Nikiripotia runinga ya Shahidi kaunti ya Kakamega, jina langu ni Timothy Sonic.